Ni kweli wewe umeokoka, lakini mahali ulipoenda kufungua duka kwenye hiyo frame, nani aliwahi kuwepo pale? Ni kweli umeokoka, lakini apartment unayokaa nani alitangulia? Je, Mungu unayemwabudu wewe ndiye Mungu aliyekuwa anamwabudu yeye kwenye hiyo apartment unayokaa? Alikuwa anaabudu nini? Alikuwa anatambika nini? Alikuwa anaamini nini? Ardhi ile imebeba kitu gani? Ni muhimu sana kujua. Okay, kama huna muda wa kutaka kujua, omba. Haimaanishi aliyekuwa anafanya biashara kwenye frame fulani ya duka akapata wateja na akauza sana, haimaanishi ukienda wewe utauza sana baada ya yeye kuhama. Haujui ni Mungu gani anamtumia pale, haujui anapanda vitu gani. Unaweza ukaenda mtaji wako ukatafunwa vibaya sana, ukashangaa nini kimetokea. Milki tofauti. Kosa analifanya Sauli, anaachilia mauti kwenye ardhi, mauti inaendelea kusubiri. Anakuja Daudi, mvua inagoma kunyesha kwenye ardhi, ardhi ina unajisi kwa sababu mbingu na ardhi zina ushirika. Haleluya, watu wa Mungu.